Bwana, moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi ni kuhusiana na Zaylissa pamoja na Rushyna. Ni moja kati ya bifu ambayo I don't know itaisha lini. Sasa leo ni Valentine Day na kila mmoja ameamua kudrip vile anavyoweza, yani kupendeza vile ambavyo anaweza yeye. Sasa mimi nimeona wananzengo wameanza kuwashindanisha ni nani ambaye amependeza zaidi kwenye hizi picha ambazo wameziposti kwenye kurasa zao za Instagram. Sasa ukipita kwenye peji ya Zaylissa utaona yeye ameamua kupiga picha na bebi wake, namzungumzia Haji Manara, na ni mume wake pia. And of course hii Valentine amededicate kwa Haji Manara kwa sababu ndo mtu wake wa karibu. Na kwa upande wa Rushyna yeye ameposti kupitia kurasa yake Instagram, and of course yeye ameposti akiwa tu peke yake, na I don't know hii Valentine ni special kwa nani, yani amededicate kwa nani, na amepiga tu picha nne za kawaida kabisa akiwa peke yake. Mimi nitegemea kumuona Dulla Makabila hapa cause ni mtu ambaye amekuwa naye karibu sana kwa siku za hivi karibuni. So kitu ambacho watu wengi wameanza kukishindanisha kati ya hawa watu wawili ni namna ambavyo wamevaa siku ya leo, na watu wanasema kwamba ni nani ambaye amependeza kati ya hawa watu wawili. So ukilicheki vazi la Zaylissa unaona amevaa style fulani vya jumpsuit, and of course ni style ambayo design fulani hivi kama amerudia kwenye yale mavazi mawili ambayo aliyevaa kwenye the Royal Birthday and Engagement Party, na hilo vazi ambalo amelivaa linaonesha mabega yake na kwa upande wa kushoto kwa asilimia kubwa sana, na kiatu ambacho amekivaa hakijaonekana. I don't know alikuwa amevaa kiatu gani, lakini vazi ambalo amelivaa linafunika mpaka chini na ni vazi ambalo limemtoa kutokana na urefu wake, yani amependeza. Ukizungumzia warembo ambao wamependeza sana kwenye hii Valentine, huwezi acha kulitaja jina la Zaylissa kwenye top 5. Sasa huku ni kwa upande wa Zaylissa na hilo vazi lake ambalo amelivaa akiwa na Haji Manara, na kupitia kurasa yake Instagram caption ambayo ameandika sawa, tunajua mtanange ni mzito, ila please chonde chonde usijinunulie zawadi mkaposti. Happy Valentine my love Haji Manara. So kwa ujumbe ambao au caption ambayo ameandika hapo, wanazengo wamepeleka direct kwa Rushyna kwamba amejinunulia mwenyewe zawadi na amejiposti kupitia page yake Instagram. Sasa ukienda kwenye page ya Zaylissa ukaangalia ni kitu gani ambacho amekivaa, utaona na yeye amevaa gauni fulani hivi lenye rangi nyekundu, na hapa katikati kuna style ambayo mimi sifahamu kidogo, kwa watu wa fashion watanielekeza vizuri. Kuna style fulani hivi ambayo ngozi inakuwa kama inaonekana, lakini nguo imefunika kwa juu. Ndio hiyo style ambayo amevaa. Jina ambalo linaitwa kwa hiyo style silifahamu, limenitoka kidogo. Na huku juu kuna outfit ambayo alivaa inafunika shingo, and of course ilikuwa kama ni muundo wa koti fulani hivi, lakini sio koti, na gauni ambayo alivaa linamwaga mpaka chini, yani kama la Zaylissa, lakini la Zaylissa lipo na style ya tofauti, yani rangi zinatofautiana kidogo na style yake. Zaylissa of course tunaweza tukaliangalia vizuri hapa, ni style fulani hivi ambayo ipo tofauti kwa muundo wake ambao ameutengeneza, yani hilo gauni namna ambavyo limewekwa lipo na style ya tofauti kabisa. Sasa ukicheki liko na style fulani hivi kama ya kitambaa, na kitambaa chake ni kizito kinoma noma. Ukiangalia vizuri hiyo kitambaa kimeshiba, yani sio kile kitambaa ambacho kinaweza kikaleta ukakasi, na kitambaa chake kilikuwa kipo strong sana. Ukienda kwenye page ya Rushyna of course utaona kitambaa chake pia ni kitambaa ambacho kina style fulani hivi kama Eliza, au ni kitambaa fulani hivi ambacho kinateleza. So you can see kwa upande wake pia kuna namna gauni lake lipo tofauti sana. Hiko ndio kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Rushyna, lakini nimeona watu wengi sana wanaposti picha ya Rushyna kwamba ndio amependeza zaidi. Sasa I don't know, labda kutokana na hiyo style yake ya juu ya hiko kitambaa chake ambacho amekitengeneza, amekidesign hapo, na ndio maana watu wanakizungumzia sana, au wamependeza kwa ajili gani mimi sifahamu, lakini watu wengi wanaizungumzia sana hii style ya Rushyna ambayo ameivaa siku ya leo. You can see hiyo style namna ambavyo inaonekana. So kwa upande Wa Rushaynah ndio kupo hivi, na kwa upande wa Zaylissa ndio kama ambavyo tumeona. Sasa ukipita kwenye page ya Instagram ya Zaylissa sehemu ya comment, utaona comment za watu wengi sana wame comment. Umeona Haji Manara ame comment, ameandika mke ni naye kisha natamba naye, kaja kumjibu Habi. Umeona mwingine kaandika Mahi we mzuri bana, kamwekea kimoji cha makopakopa. Kuna mwingine aliandika Zaylissa na kutetea sana kwenye page za watu, nipatie hata hongera zangu kwa kitu ambacho nakifanya. Huyu mwingine alimwekea kimoji cha makopakopa, na mwingine kamwandikia The Cup, nawapenda naweka status au kuna mtu ana swali, mmependeza sana, nimejikuta nimezoom huo muonekano wa gauni lako na nimeona uko vizuri sana. Anyway, happy Valentine Day. Mwingine kaandika this is love, kama hakuna wa kutupatia tusijipe, mashallah mmependeza wenyewe, Rihanna wetu tunaye na tunatamba naye. And of course moja kati ya kitu ambacho watu wengi mimi nawaga wanakiandika, nasema kwamba muonekano wa Zaylissa of course unafanana na Rihanna, ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana. Sasa hizo ni comments kwa upande wa Zaylissa, watu ambao wamecomment. Ukienda kwenye page ya Rushaynah utaona kuna watu wengi pia ambao wamecomment, yani comment ambazo zipo kwenye page ya Rushaynah ni tofauti na comment ambazo zipo kwenye page ya Zaylissa. Kwenye page ya Rushaynah comment zipo nyingi sana. Sasa kwenye page ya Rushaynah nimeona Karen Simba ka comment kaandika look so cute. Mwingine Mama Mobeto kaandika happy Valentine mwanangu, kamjibu happy Valentines mami. Mobeto to the top kaandika bi mzuri wangu, kamjibu. And of course nimeona Karima Story kaandika kipenzi changu umenoga balaa. Mwingine kaandika happy Valentine kwa sisi wengine ambao tumeshindwa kupata muonekano kama huo, hakuna kama wewe. Na nimeona mpaka Juma Lokole kauposti muonekano wa Rushaynah na kaandika jinsi ambavyo amependeza. Ukipita kwenye page ya Juma of course utaona Juma Lokole na yeye amekuja kumposti Rushaynah of course kutokana na muonekano wake ambao ameuvaa siku ya leo. Unajua Juma na Rushaynah ni vitu viwili tofauti kabisa, lakini kamposti na kamwandika kijuso umenoga kwa mara ya kwanza, yani hajawahi kumuita jina zuri kabisa. I don't know ni kitu gani ambacho Rushaynah alimfanya Juma Lokole. Nimeona kwenye upande wake pia kuna komenti nyingi sana ambazo watu wamecomment kuhusiana na huo muonekano wa Rushaynah ambaye ndo ameonekana akapendeza sana siku ya leo. So you can see wewe mwenyewe unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment uniambie ni nani ambaye. So hivyo ndivyo ambavyo wamedrip siku ya leo na hiyo mionekano yao. Wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment ukaniambia ni nani ambaye unamuona amedrip sana kati ya hao wawili, kwa upande wa Rushaynah au Zaylissa, kwa sababu vitu vimekuwa ni vingi sana, yani watu wengi wanazungumzia mionekano ya hawa watu wawili. Let me know kwa upande wako iko vipi, and of course make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapo, kwa sababu leo Valentine kuna vitu vingi sana, yani kama hiyo story ya Zaylissa na Rushaynah ni story ambayo inazungumziwa na watu wengi sana sana sana. So pia unaweza ukaniambia na ukasubscribe na ukaendelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.